Wakati wenzetu akina Ibrahim walituzunguka. Nikasema bado hata wewe unayemuua mtu mwema, unayemuua mtu mwema, yaani bado na wewe utapotea tu, kwa sababu jifikirie wale waliomuua Stefano. Stefano aliposema tu enyi wenye shingo ngumu, wakabeba mawe, wakajifanya wana mahasira, sijui walikuwa na matuna, sijui walikuwa na manani, wakajifanya yani wana mahasira, wakanyanyua mawe, wakabonda, anatukwaza sana huyu. Lakini nao wako wapi leo hii? Bado nao hawapo. Unakuta bado waliowaburuta kina Petro, akina Paulo masokoni uchi, wenyewe wako wapi leo hii? Unakuta bado nao hawapo. Akina Petro waliowatundika miguu juu kichwa chini, leo wako wapi? Unakuta bado hawapo. Kwa hiyo mwisho wa yote tutafute jina jema, tutafute kutenda matendo mema. Haya ndio yatakayotusaidia. Fedha na mali hizi, hebu tutafute kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi, tuwe na uwezo wa kujitosheleza, wa kula chakula, ili tusiwalemee watu wengine na kuwasaidia pia watu wengine, kama tunavyoona mzee anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Robert anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Zawadi anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Mwangosi hana fedha lakini msaada wake ni mkubwa sana kwa watu wa aina mbalimbali.
Haleluya. Oh, ameni Bwana. Nasema ameni sana. Nasema ameni Mfalme. Ameni, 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 Mfalme, ameni. Asante Bwana mabwana, wewe ndiye mfalme wa wafalme, unaweza sana. Tunasema ndiyo Bwana, na iwe hivyo. Amen, amen. Yes, oh, tunasema amen, tunasema na iwe hivyo. Wewe ni Mungu uwezaye mambo yote, ila sio Mungu unayeweza kujibu kila wakati tunapotaka wanadamu. Wewe ni Mungu, mawazo yako yako tofauti, ndiyo maana tunasema uwezo wako haulinganishwi na mwanadamu yeyote. Oh, unaweza sana, oh, unaweza sana Mfalme, unaweza, uwezaye kupindua akili ya mwanadamu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza sana Baba. Akili yako ni tofauti na ya mwanadamu. Unaweza mfalme wa wafalme, unaweza mwanaume, unaweza jemedali, unaweza. Kama umeweza kubadili tabia zetu Yesu, leo hii tunafurahia maisha tuliyo nayo. Unayetutia nguvu nyakati zote, tunakuja mbele sababu